Ikiwamo watu wenye ulemavu. Uzingativu huu tunautoa pia kwa wadau na taasisi zote zinazomiliki na kuendesha miundombinu ya michezo kuhakikisha wanaweka maeneo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kuweza kushiriki wakati wa matukio ya kimichezo kama ambavyo tumeweka katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na uwanja tunaojenga jijini Arusha Samia Suluhu Stadium. Aidha, tumeendelea kutoa vifaa vya michezo kwa watu wenye mahitaji maalum hasa katika ngazi ya timu za taifa ndani ya kundi hili maalum ili kuwawezesha kutumia viwanja vilivyopo.
Mheshimiwa Mwantatu Hamis, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize masuala mawili ya nyongeza. Je, ukiondoa viwanja vya Benjamin Mkapa, ni viwanja vipi vingine vya michezo vyenye miundombinu inayowezesha watu wenye ulemavu kushiriki michezo ipasavyo? Lakini suala la pili, je, kuna utaratibu gani wa kuhakikisha vifaa vya michezo vinawafikia vijana wana michezo waliomo mashuleni wenye ulemavu ili waweze kufikia malengo ya kuinua vipaji vyao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya kusimamia kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata fursa mbalimbali zikiwamo fursa za michezo. Ukiondoa uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo nimejibu katika jibu langu la msingi, viwanja vyote ambavyo tunakwenda kuvijenga ama kuvikarabati sasa hivi vitakuwa na miundombinu itakayowawezesha watu wenye ulemavu kuvitumia. Lakini hali kadhalika tumetoa rai kwa wadau wote ambao wanatengeneza miundombinu ya michezo kuhakikisha miundombinu yao inawawezesha watu wenye mahitaji maalum wakiwemo watu wenye ulemavu kuweza kuitumia kwa shughuli za michezo. Swali la pili, tunatumia mfuko wa maendeleo ya michezo kwa sasa kuhakikisha tunagawa vifaa kwenye maeneo mbalimbali ikiwamo maeneo ya michezo kwa watu wenye ulemavu, na jambo hili limekuwa likifanyika kwa muda sasa pamoja na kusajili vyama vya michezo vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nimtie moyo Mheshimiwa mbunge ya kwamba jambo hili tunalifahamu na tunalifanyia kazi, na kwa kadri fedha zinavyopatikana tunahakikisha vifaa hivi vinaendelea kugawiwa mashuleni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Omar Ali Omar, mbunge wa Wete, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Omar Ali Omar anauliza, je, lini serikali itafanya mapitio kubaini askari wa JWTZ waliostaafu muda mrefu na kuwaongezea pensheni? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Waziri.